Kama mwanaume akiwa na damu yenye positive na mwanamke naye akawa na damu yenye positive, yani A+, B+, AB+ au O+. Je, unalifahamu kundi lako la damu? Kama ulikuwa ukihangaika kwa muda mrefu sana kutafuta mtoto na hupati, na hata kama ukifanikiwa kubeba mimba inaharibika bila kujua chanzo chake ni nini, na umeshaenda hospitali, umepima vipimo vyote vinakuonyesha kwamba viungo vyako vya uzazi havina tatizo lolote, lakini bado hupati mtoto, basi video hii itakuwa inakuhusu kwa 100%. Pia inawezekana tayari mna mtoto mmoja, lakini kumtafuta mtoto wa pili na kuendelea inakuwa ni changamoto. Nisikilize kwa makini sana katika video hii. Video hii inaweza ikaja kuwa ni mkombozi kwako na katika ndoa yako. Jambo la msingi tu, naomba unisapoti kwa kulike video hii na kusubscribe ili uwe unaendelea kupata mambo mazuri kutoka Ipmmedia. Karibu ujifunze. Sito.
Utofauti wa makundi ya damu unaweza kusababisha matatizo makubwa sana kwenye ndoa. Matatizo hayo yanaweza kutokea wakati wa ujauzito na kumweka mtoto ambaye hajazaliwa katika hatari kubwa sana.
Sasa katika haya makundi ya damu huwa kuna negative na positive. Na mara nyingi tukikutana na tukaulizana, wewe kundi lako la damu ni lipi? Mtu anakwambia mimi kundi langu ni A+ au O negative. Sasa hii negative au plus huwa inamaanisha nini? Mtu ambaye kundi lake la damu lina positive, maana yake ana antigen D. Na mtu ambaye anasema kundi lake la damu lina negative, maana yake kundi lake halina antigen D. Kwa hiyo sasa hiyo negative au positive huwa inamaanisha kuwepo au kutokuwepo kwa antigen D. Nadhani hapo nimeeleweka vizuri katika suala la negative au positive katika makundi ya damu.
Kutofautiana au kutoingiliana kwa RH ni tatizo kubwa ambalo linaweza kumwathiri mama na mtoto. Wanasayansi wanaeleza.
Kama mwanaume akiwa na damu yenye positive na mwanamke naye akawa na damu yenye positive, yani A+, B+, AB+ au O+, watu hao watapata watoto wao bila matatizo yoyote. Yaani kwa maana ya kwamba wao masuala ya magrupu ya damu hayatakuwa ni issue kwao. Sasa shida huwa inatokea pale ambapo mwanaume akiwa na group lenye positive halafu mwanamke akawa na group lenye negative, yani A negative, B negative, O negative au AB negative. Sasa kama ikitokea watu hawa ambao mmoja ana plus mwingine ana negative wakaamua kupata mtoto, mambo haya yanaweza kutokea. Nisikilize kwa makini sana hapa uweze kunielewa. Mimba ya kwanza itakuwa haina shida yoyote, watapata mtoto vizuri kabisa, atazaliwa akiwa na afya njema na atakuwa vizuri. Sasa shida huwa inaanza kujitokeza katika mimba ya pili na kuendelea. Kwa hiyo mimba ya pili inapotungwa, mwili wa mama unakuwa upo katika hali ya mapambano. Zile seli nyekundu za mtoto lazima zitashambuliwa na kusababisha mtoto afe. Kwa hiyo hapa matokeo yake mimba inaweza ikawa inatoka. Na kama ikitokea kwa bahati mtoto amezaliwa akiwa hai, basi atapoteza uhai muda si mrefu, kwa sababu anakuwa hana seli nyekundu za kusambaza damu mwilini. Yaani mwili unakuwa unaandaa kinga kwa ajili ya kupambana na RH positive kwa ajili ya baadaye. Kwa hiyo matokeo yake lazima afe huyo mtoto. Lakini sasa kama mwanamke huyu alijifungulia mtoto wa kwanza hospitali, madaktari watakuwa tayari wameshajua kwamba ana damu negative. Kwa hiyo watakwambia mapema uweze kujiandaa kwa ajili ya kuchoma sindano ya dawa ili kuepuka madhara hapo baadaye. Na sindano hii inajulikana kwa jina la anti-D.
Kwa hiyo mwanamke atachomwa hiyo sindano wakati wa mimba na kipindi anapojifungua.
Kwa hiyo hapa kwa ufupi tu ni kwamba shida kubwa huwa inakuwa kwa mwanamke pale anapokuwa na grupu la damu ambalo lina negative. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba watu wengi huwa hawazingatii hii ishu ya magrupu ya damu. Nadhani ni kwa sababu hawa watu wenye negative huwa wanakuwa wachache sana katika jamii. Lakini huwezi jua, huenda kati ya hao wachache na wewe ukawa ni mmojawapo. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue grupu lako la damu. Na kama wewe ni mwanaume unatazama video hii, hakikisha unapopata mwenzi, nendeni mkapime kwanza magrupu yenu ya damu, ili ujue mwenza wako ana grupu la damu la aina gani, ili mjiandae, msije mkaja kulaumiana hapo baadaye. Na kwa wewe mwanamke ambaye tayari umebeba mimba, yani hapo ulipo tayari ni mjamzito, lakini hukuzingatia swala la upimaji wa grupu la damu, bado hujachelewa. Nenda kapime, hata kama tayari ulishawahi kuwa na mtoto. Hii itakusaidia sana kuepukana na madhara ya baadaye katika ukuaji wa mimba yako na pia hata baada ya kujifungua.
Kwa hiyo hapa umuhimu ni kwamba mama mjamzito unatakiwa uhudhurie kliniki ipasavyo, na pia epuka sana kujifungulia nyumbani. Ndio maana wataalamu wanasisitiza sana kwamba mama ajifungulie katika kituo chochote cha afya au hospitali ili kuweza kuepuka changamoto kama hizi. Wapo wanawake wengi sana wenye changamoto hii lakini hawajijui. Unakuta mwanamke tayari alishapata mtoto mmoja mwanzoni, lakini kupata mimba ya pili inakuwa ni changamoto. Unakuta anabeba mimba inatoka, anabeba mimba inatoka. Akienda hospitali anaambiwa hana shida yoyote, mirija iko vizuri, kila kitu kipo safi, lakini mimba hazikai. Sasa unaweza ukawa unahangaika na mitishamba, sijui kwenda kwa wataalamu wapi, lakini kumbe shida ni grupu la damu. Kwa hiyo muwe makini sana. Ukihudhuria kliniki vizuri na ukienda kujifungulia hospitali, madaktari lazima watagundua swala hili na watakwambia mapema. Kwa hiyo msipuuze. Kitu hiki ni muhimu sana zaidi ya unavyofikiria. Na kibaya zaidi, changamoto hii inaweza kuwapata hata wale ambao hawajapata watoto bado, lakini huko nyuma mimba iliwahi kutoka au yeye mwenyewe aliamua kutoa mimba huko nyuma. Kwa hiyo kuja kupata mimba zinazofuata inakuja kuwa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo bila kwenda kwa wataalamu na kucheki inaweza ikakukosti sana. Kwa hiyo jamani, mwenye kusikia na asikie. Kama unajijua kwamba wewe una grupu la damu ambalo ni negative na uliwahi kutoa mimba au ilitoka kwa bahati mbaya hapo nyuma, na sasa hivi umeolewa, hushiki mimba, kila mimba unayoshika inatoka, usimtafute mchawi. Mchawi ni grupu la damu. Sije ukawa unadhani kwamba wewe ni mgumba au umerogwa. Hapana, shida ni hilo tu, grupu la damu, na dawa yake ni ndogo tu, kwenda kuchoma tu hiyo anti-D na mambo yanakuwa safi kabisa, unapata watoto wako vizuri.
Naamini umejifunza mengi katika somo hili na pia umejua uhusiano uliopo baina ya kundi lako la damu na mwenza wako pamoja na athari zake ambazo zinaweza kutokea baadaye katika mimba au watoto ambao mtawazaa. Kwa maswali, maoni au ushauri wowote tuandikie hapo chini kwenye comment. Pia usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzio ili nao wajifunze. Usikose kipindi kijacho kutoka hapa hapa Ipmmedia. Tukutane siku nyingine. Bye bye.